Ndugu zangu wana Simba, Simba Sports Club, mimi jana niliongea nikasema kikombe cha mbuzi kimemalizika Gombani Stadium. Hawa jamaa watarudi kwenda kupanga propaganda, kwenda kuichafua ligi ya NBC Tanzania bara na kwenda kuipaka madoa kabisa, kwa sababu hawa ni waja wa ovyo, ni waja ambao kwa akili zao zimelingana na mishipa ya mavi. Hawatumii akili kwanza, hawendi kwa weledi, wao wanakurupuka tu wanakojisikia kufanya nini, anaweza kalala tu mtu wote, anakiamka tu anakurupuka. Hawa watu ni waajabu sana, na kinachowauma kwa nini Simba Sports Club mfalme huyu wa nyika ana kocha mpya, wachezaji ni wapya, kwa nini afike finali kombe la shirikisho barani Afrika na wao ilichukua miaka miwili kocha wao kuifikisha ile utopolo yao fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hao jamaa watazaa kila dira, watazaa kila mbinu ili mradi kuhakikisha wanaizofisha Simba Sports Club. Kumbe ndio wanaijenga kuwa imara kabisa Simba Sports Club. Unavyoahidi watoto wadogo huwaonee hata huruma watoto wa watu kwamba waje wapambane na Simba Sports Club. Huna huruma wewe kwamba unampambanishaje binadamu na Simba? Hizo ni akili timamu kichwani? Unampambanishaje binadamu mwenzio na nyama Simba Sports Club? Hujui kama ataangamia. Watoto walitumia nguvu, watoto walitumia ari, motisha, yani wakajitoa kikweli kweli, wamemwaga jasho kweli kweli. Wale mimi nina imani hata kuamka leo wamechelewa kutokana na kwamba miili yote na watafuna kwa kutumia nguvu nyingi, kwa kutumia akili nyingi kupambana na nyama Simba Sports Club. Binadamu wa kawaida kweli, kama una akili we unaweza kwenda kupambana na Simba? Simba mfalme wa nyika. Inawezekana kichwani ni kibubu, yani hamna kitu. Sasa ndio hao jamaa niliwaambia, hao jamaa shamaliza kikombe cha mbuzi wanarudi kuja kutufujia ligi, na hatimaye ndio hivyo, kasi wameshindwa. Hawa ni waja wa kushindwa, ni waja wa kushindwa, ni waja wa kushindwa. Mimi niliwaambia zamani, huu ubwela huu ndio utakao wala. Nendani mkautafutie tafsiri yake ubwela, na aliyeleta ubwela alimaliza shughuli, alimaliza kazi. Ahmed Ally, makofi kaka. We ni hongera sana, we ni mbunifu, we ni mwamba. Ubwela unawazuru watu, unawaumbua watu, unawamaliza watu, unaweka watu roho juu, wakilala hawapati usingizi. Usingizi hautakuja msimu huu. Tumezamiria kila kikombe tunabeba, wanavyotaka tunataka. Wakitaka ngumi ni ngumi, wakitaka fedha ni fedha, wanavyotaka ni tunataka sisi. Wana final kombe la shirikisho barani Afrika, hatuwezi kusumbuliwa na takataka ya aina yoyote. Ubaya ubwela msimu huu utawala. Simu wajanja nyinyi watoto wa mjini, sisi tumebobea, ni ubaya ubwela. Utopolo hamuna mpira, ni kazi yenu ni vigisu tu na propaganda ndizo mlizojaliwa, mtafeli. Ndio maana hamfaulu, mkienda huko nje mnatandikwa. Lakini Simba mnaifanya mnaikomoa kuwahonga wahuni wenu fedha, kuwekea fedha waje waikomalie Simba Sports Club kuizofisha. Kumbe ndo mnaijenga Simba imara kabisa. Yani tunajenga timu bado timu ikikamilika hata uwanjani mtakimbia mashuaini. Tarehe ya mchezo wa dabi ikitolewa, msije uwanjani, na mkija uwanjani Elia Mpanzu kibisa wala Volcano anawasubiri. Kuna zawadi yenu atawagaia, anawasurprise. Ubaya ubwela.